Jina yangu naitwa Innocent Joseph Msemwa, ni kaimu afisa mtendaji wa kata ya Lubonde. Kuna changamoto ambayo ilikuwepo katika kijiji cha Masimbwe, hususan kitongoji cha Mselesele. Tatizo lilikuwa ni watoto kuvuka mto, hasa kipindi cha masika, maji yanajaa na changamoto inakuwa kubwa kwa ajili ya tahadhari ya vifo na majeruhi. Hali kadhalika katika eneo lile pana umbali almost kilomita kama 3 hadi shule iliko. Kwa hiyo ikafikia wakati kupitia mheshimiwa wetu diwani alimwomba mkurugenzi angalau wale watoto wawe wanatoka kitongoji kile cha karibu Mselesele, hasa darasa la awali. Mkurugenzi bila kusita na bila kuchelewa alinituma kama mimi mtendaji wa kata ya Lubonde niende mazingira yale niangalie jengo ambalo tunadhani watoto wale wanaweza wakasoma pale. Na lile jengo bahati nzuri ni la serikali katika sekta ya kilimo na mifugo. Nilienda kuangalia ile jengo, kaonekana jengo lile linafuatwa vizuri, kuna meza mle ndani, kuna viti na ubao umo, ila sakafu kidogo ikawa imechoka. Nikamwelezea wasia mkurugenzi jengo lilivyo. Mkurugenzi alisema haina shida, watoto wanaweza wakasomea lile jengo, lakini yeye kwa jitihada zake kubwa atafanya ukarabati haraka lile jengo, lakini pia atatoa fedha ya matundu mawili ya vyoo ili watoto waende kusoma pale.
Peter Nicolaus Madunda ni mwenyekiti wa kitongoji cha Kiombo. Kwanza kabisa nianze na kushukuru Mheshimiwa Diwani kwa namna ulivyoona hili jambo la hivi vifaa ambavyo leo hii tunakabidhiwa kama mwenyekiti wa vitongoji ili kuturahisishia namna ya uendeshwaji au matangazo yale hasa yanayotokea kwa wakati wa haraka. Nishukuru sana. Pia nishukuru Mheshimiwa Diwani kwa ushirikiano wako wewe pamoja na mbunge, namna mnavyoshirikiana. Nimejifunza kwamba kumbe hata sisi wenyekiti wa vitongoji na wenyekiti wa vijiji pamoja na watendaji wetu kwamba tushirikiane namna gani, tushikamane namna gani katika uendeshwaji wa shughuli za kiserikali. Lakini swala lingine kwamba niombe nishukuru pia Mheshimiwa Diwani pamoja na serikali nzima kwa kuona kwamba zahanati ya kijiji cha Kiombo kwa hadhi ambayo ipo ni kweli ilikuwa haifai kwa wananchi wale, lakini serikali, mbunge na diwani mmepigania mpaka kwamba tumepata milioni 50 kwa ajili ya umaliziaji au uendelezaji wa kuweka zahanati ionekane ina hadhi katika kijiji kile cha Kiombo. Ni shukuru sana na wananchi wa Kiombo, wa kitongoji cha Kiombo au kijiji kizima wanashukuru sana kwa msaada huo, kwa jitihada hizo. Tunajua kabisa ni nguvu ambazo unazifanya kutetea wananchi wako wa kijiji cha Kiombo. Nafikiri kwa vitongoji vyote vya kijiji kile tumejipanga kufanya kazi hiyo pamoja na wananchi wote kwa pamoja. Tutaanza pamoja na tutamaliza pamoja kwa wakati ambao serikali inahitaji tumalize.
Aida Ningingo kutoka kijiji cha Masimbwe, kitongoji cha Mselesele. Mimi nina mawazo, lingine ni wazo ila lingine ni ombi. Wazo la kwanza ulipozungumza kuhusu mabalozi, kwa mabalozi wao ni watu kama ni wa chama, tusiwashiriki sana kwenda kusimamia shughuli za maendeleo. Nitaka niulize hilo, kwa mfano huko vitongojini wanafanya makesi, yaani wanafanya mashauri ya watu, kuna mtu amekosea, anafanya mashauri, wanatoa adhabu huko kama ni mabalozi. Kwa hiyo hilo wanastahili wafanye hayo. Kwa kama mimi mwenyekiti wa kitongoji nilijua kumbe ni mtu wa serikali anastahili, anafanya makesi, basi anastahili na kusimamia maendeleo. Lakini kupitia elimu ya leo najua mheshimiwa diwani umetupatia mwongozo. Basi kwa hili ninastahili kwenda kumwambia balozi yeye hastahili kufanya makesi yoyote yale. Asante. Hilo ni la kwanza. La pili, kama mimi mwenyekiti wa kitongoji cha Mselesele, mheshimiwa diwani, nilikuwa ninaomba msaada wa shule watoto pale kutoka pale kilomita kutoka Mselesele mpaka Masimbwe pale mtoni ni mahali pabaya sana, mto maji yanajaa. Kwa mfano juzi wiki la mwaka mpya maji yalijaa mpaka juu daraja zote mbili. Kwa wale watoto wadogo hawawezi kuvuka ile daraja, kwanza moja ni hatari. Kwa saa hizi kinyesha mvua inabidi wazazi wao wanaenda kupokelea wale watoto.
Kwa nilikuwa naomba msaada hawa watoto wadogo wa awali wewe wanasoma huku Mselesele kama walivyotuahidi watu wa wilayani kwa lile jengo la halmashauri pale wanatupatia kama ni shule. Kwa nilikuwa naomba hilo Mheshimiwa Diwani, hata kama watoto tunao hata wakiwa wangapi, ninaomba msaada huo kulingana na hali jinsi ilivyo.
Umeme. Kasoro vitongoji viwili tu ambavyo nafikiri wiki hii watakuja, ambacho ni Changalawe na vitatu, Changalawe, Nyamwihaki na Magasiwalale. Lakini tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana kati ya Mheshimiwa mbunge, mkurugenzi, mkuu wa wilaya kuhusiana na kuhakikisha vitongoji hivi vyote vinapata umeme. Kwa viongozi msio na wasiwasi, umeme tunapata. Serikali iko makini na inataka kila kitongoji kwenye hii kata ya Lubonde na kata nyingine viwe na umeme na vitapata umeme. Lakini pia umesikia hapa kuhusiana na changamoto ya shule pale Mselesele. Mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mtendaji wa kata, kaimu mtendaji wa kata alishapewa maelekezo ya kwenda kuona pale pana changamoto gani, kuna watoto wangapi ambao wanatakiwa kusoma, na mwisho wa siku mkurugenzi amesema anahitaji kuona changamoto hiyo kama ipo. Kwanza haikuwepo, ila kama ipo manake inatatuliwa na inaisha. Na tuna mkurugenzi makini sana, ukimwambia jambo hajawahi kulilaza, lazima lifanyie kazi. Kwa naamini majibu tayari ameshapewa, ni swala la muda tu kuhakikisha hilo jambo linatekelezeka.
Kwenye hili kama diwani sasa, pamoja na kwamba mkurugenzi amelisikia, nini ambacho unaenda kukifanya huko kwenye serikali na baraza la madiwani kuhakikisha kwamba watoto wanakuwa salama katika kata yako?
Ndio. Okay, kwanza kabla hata kikao hiki, jana nilikuwa Ludewa. Nimeshatoka kule kufuatilia jambo hilo na jambo limekaa vizuri. Lakini mimi mwenyewe nilishachangia pale mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya ukarabati na wa lile jengo, ili watoto wetu wale wadogo wa chekechea wadogo wale wasome karibu na wasiende mbali. Kwa tumekuwa karibu pamoja, tumekuwa tukifanya shughuli pamoja na tunashirikiana sana kuhakikisha kama kuna jambo huko kitongojini aliendi, basi tuhakikishe linakwenda. Na ndio maana unakuta hii kata haina malalamiko na watu walalamiki lalamiki, kwa sababu wenye viti hao vitongoji mwaka 2021 ndio tulikaa kikao kama hiki kujadili kwamba tunainuaje uchumi wa wananchi. Tukakubaliana tukahamasisha wananchi waende shambani, na wale ambao walioshindwa kabisa tuone namna ya kuwawezesha. Wachache walifanikiwa kwa muda mfupi na wengi wamefanikiwa baada ya muda mrefu. Mpaka sasa hivi kata hii inakimbia, sio inatembea. Na ujue kwenye wilaya ya Ludewa kata hii peke yake ndio yenye viwanda. Viko viwanda hapa, na viwanda hivi vinatunufaisha sote, vinanufaisha halmashauri, lakini vinanufaisha wananchi wote waliko kwenye kata hii. Mapato yanapatikana, wananchi wanafanya shughuli za kuwaingizia kipato. Kata hii ni kata pekee ambayo haina mzururaji. Wazururaji kwetu ni mwiko. Akipatikana mzururaji, hao unaoona hapa ndio wanaoshughulika nao, sio kwa kuwapa adhabu, lakini kwa kuwashauri na kuwaelekeza njia sahihi. Ndio maana unakuta kata hii haina matukio magumu magumu. Kata hii ina matukio ya kutafuta pesa, watu wanatafuta pesa. Kwa kila mmoja hapa anajenga uchumi wake, uchumi binafsi wa mtu mmoja mmoja na uchumi wa pamoja. Kwa unapotaja swala la maendeleo kwenye kata hii, maana yake swala la maendeleo ni swala jumuishi, linajumlisha watu wote, vijana, wazee, wote wanashiriki kwenye shughuli za maendeleo. Asante.
Sawa, kuna hili pia la zahanati, nini kinaendelea?
Ndio.
Umesikia hapa kuna vitu vimezungumzwa na kina mama, nini ambacho kinaendelea, lakini pia unaweza kuhakikishia nini hao watu wako kuhusiana na maboresho ya sekta?
Aha, asante sana. Kijiji kata ya Lubonde ina zahanati tatu: Mkio, Masimbwe na Kiombo. Lakini moja ya zahanati ilikuwa imeshachoka. Zahanati imejengwa mwaka 94. Ilishachoka. Na serikali kupitia wakilishi wangu kumshirikisha mheshimiwa mbunge, mheshimiwa DC, mkurugenzi, wakaliona hilo kwamba zahanati hii imechoka na wananchi wameshaandaa kila kitu, wanasubiri tu msaada mdogo kutoka kwenye halmashauri au serikali kuu kuhakikisha basi tunapata zahanati bora. Kwa wananchi walifanya kwa sehemu yao kwa kuandaa matirio yale ambayo sio ya viwandani, mawe, mchanga, tofali, Mkurugenzi kwa kushirikiana na mkurugenzi kwa kushirikiana na mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa halmashauri, mheshimiwa mkuu wa wilaya, wakaona ipo haja ya kuwaongezea nguvu wa wananchi kwa sababu tayari kuna nguvu kubwa wameshaitumia. Kwa hiyo serikali imetoa shilingi milioni 50 kuhakikisha tunapata zahanati iliyo bora, na wananchi wangu wanasema wako tayari kushiriki kuhakikisha kama walianzisha manake watamaliza. Kwa hiyo nategemea huduma zitakuwa nzuri na zitakuwa salama, kwa sababu hata watumishi wetu tumepata watumishi wazuri, tumepata watumishi kwenye kila zahanati. Hatuna upungufu wa watumishi, kwa sababu juzi tu serikali imetuletea madaktari kwenye kila zahanati. Zahanati zote za watumishi wako makini sana na wanafanya kazi, lakini mazingira walikuwa wanafanyia kazi yalikuwa ni mazingira ambayo kimsingi hayavutii sana. Lakini kwa sasa hivi na uhakika kama kuna mtu alipanga kuhama hawezi kuhama, kwa sababu anauona mpunga huu hapa umening'inia na kazi zinatakiwa kuanza na kazi zinakuwa ziendelee. Kwa huduma zitakuwa nzuri kwa sababu tuna watumishi watoa huduma wazuri. Huduma zitakuwa nzuri na mambo yatakuwa mazuri sana.
Hawa kina mama wanasema kuna nyakati walikuwa kama wanapunguza kasi ya kuzaliana hivi. Nini kauli yako kwa wananchi ili kijiji kiweze kuongezeka, lakini pia kata ndio ulinzi pia?
Na ni declare interest kwamba katika kata ilikuwa na watu wachache, basi ni kata ya Lubonde ilikuwa na watu wachache. Lakini nilipoingia madarakani 2021, 2022 nilianzisha kampeni kwanza ya kuboresha huduma za afya kwenye vituo vyetu vya zahanati vilivyoko ndani ya kata. Tukajenga zahanati mpya ya Mkiu, tukajenga jengo la mama na mtoto pale Masimbwe, tukaanza kuhangaika na zahanati ya Kiombo. Ukiuliza wamama walikuwa wanasema hatupati huduma nzuri kule zahanati, na tumeacha kuzaa. Lakini tukasema hapana, huduma sasa zimeboreshwa, wamama ongezeni watoto. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka anapozungumza sasa hivi, ukitembea humo barabarani ukikutana na mama 10, manake watano utakuta wana watoto. Kwa familia zimeongezeka, na naamini hivi ambavyo huduma za afya zinazidi kuboreshwa vizuri, maana yake hata wazazi watatengeneza watoto vizuri, kwa sababu watapata sehemu nzuri ya kupatia huduma za uzazi. Na serikali iko tayari kuboresha mazingira ya vituo vya afya, mazingira ya zahanati kuwa mazingira bora zaidi kuliko yalivyokuwa huko nyuma, kuwa mazingira safi na kuhakikisha huduma zinatolewa vizuri. Na ndio maana unakuta wameleta madaktari wa kutosha. Kuleta madaktari wa kutosha maana yake ni pamoja na kutambua hilo kwamba wamama wajawazito wapate huduma sehemu nzuri. Sio tu sehemu nzuri, unaweza kuwa na jengo zuri na usiwe na watoa huduma wazuri. Lakini ukiwa na jengo zuri na watoa huduma wazuri, hata anaenda kupata huduma pale anajisikia faraja.